Tukielekeza macho katika taarifa ya afya, kila mara wagonjwa wengi wa saratani huelekea katika hospitali za India ili kutafuta matibabu, kwa msingi kuwa hospitali kuu ya Kenyatta haina uwezo wa kuwatibu ugonjwa huo. Mwanahabari mwenzangu Nick Wambua alizuru hospitali ya watoto ya Gertrudes hapa jijini na kukumbana na mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 15 anayeugua saratani ya maini, huku wazazi wake wakielezea changamoto wanazokumbana nazo.
Hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kukosa uwezo wa kutibu ugonjwa wa saratani kwa wagonjwa wengi imeacha mwanya mkubwa katika swali la hatima ya wagonjwa wa saratani hapa nchini, huku wengi wao wakilazimika kusafiri hadi nchini India kupokea matibabu. Miongoni mwa wanaohangaika katika kutafuta matibabu ni mtoto huyo wa miezi 15. Akiwa amelala katika kitanda hichi katika hospitali ya Gertrudes, ni dhahiri kuwa mtoto Gift Olilo ana maumivu tele kutokana na saratani ya maini. Gift alikumbwa na janga hili alipokuwa na umri wa miezi 6.
Kitambo nilikuwa najua kansa ilikuwa inapata watu wazima, kumbe siku hizi imeingia hata kwa watoto, sababu imetokea kwa mtoto wangu na kila mara nampeleka hospitali kemo, anapitia mashindano, namuonea huruma, unaona, na najua si kupenda kwake, angetaka awe hivyo.
Jaribio la matibabu ya saratani katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta halikufua dafu kwa mtoto huyu, ila kila siku alizidi kudhoofika. Sio tatizo la matibabu tu wanayokumbana nayo wagonjwa wa saratani hapa nchini, ila gharama ya matibabu ambayo ni ya kiwango cha juu mno.
Ilifika mahali nikaona mtoto wangu anaenda, sababu nikienda kule hospitali kwenda kumtembelea kule Kenyatta, mtoto nini hali yake ilikuwa inadhoofika zaidi.
Furaha na afya aliyokuwa nayo ilipokuwa mchanga imetokomezwa na maradhi haya, akiwa sasa hawezi kuishi mbali na hospitali kwa kutafuta tiba ya karibu.
Mtoto wangu tangu azaliwe alikuwa mdogo ndio alikuwa anaona furaha, lakini siku hizi furaha imepotea sababu ni uchungu tu mwilini mwake. Kila saa ni shindano, kila saa ni shindano, lakini ningefurahia sana kama mzazi nikimwona akicheza kama wale wengine.
Huku suala hili la saratani likiibuka kuwa nyeti hapa nchini, serikali inaonekana kulegeza kamba, ambapo iwapo hatua kali haitachukuliwa, vilio vya usaidizi kama hiki cha mtoto Gift havitakoma na kuacha Wakenya wengi wakihangaika kufadhili matibabu katika mataifa ya nje.
Chances za mtoto kwenda India ni mambo na transplant ya liver. Mara ya kwanza tutaenda kule, pia wataangalia kivyao, waone mtoto vile yuko, ndio tufike kwa solution kama ni ya transplant. Lakini sana sana tulielezewa ni mambo na transplant.
Japo ukosefu wa pesa za kutosha, mtoto Gift yupo katika mstari wa wagonjwa wa saratani wanaosubiri kusafiri kwa matibabu. Lakini je, ni lini serikali itatilia maanani njia za kupambana na maradhi haya humu nchini? Nicholas Wambua, Mbiu ya KTN.